Mmetuahidi Watanzania na wapenzi wa soka kwamba inakwenda kujibu lile pengo ambalo pengine limeachwa wazi. Ashawasili Tanzania? Bado. Lini awasili Tanzania?
Asante sana, asante sana kwa swali lako zuri ambalo naamini wasikilizaji nao walikuwa wanajiuliza swali hilo hilo. Joseph ameshatua au bado hajawasili? Kwanza kwa ruksa yako, nipende kutambulisha ugeni ambao nimekuja nao, kwa sababu najua wasikilizaji ambao wanasikiliza sasa hivi watakuja kushangaa baadaye sauti zinaingia ingiliana, lakini tumekuja na ugeni mzito kidogo.
Sawa. Mm.
Tumepatana na mkurugenzi wetu wa masoko, mashabiki na wanachama, kaka yangu Ibra, bonge la mtu kama unavyoweza kumuona.
Mm.
Ni kiongozi mpya kwenye idara yetu ya masoko, mashabiki na wanachama.
Mm.
Na nimesema ni idara mpya kwa sababu ndio idara ambayo imeunganishwa sasa hivi. Zamani ilikuwa ni idara ya masoko inajitegemea, idara ya mashabiki na wanachama pia inajitegemea.
Mm.
Lakini baada ya Ibra kuja, capacity yake ambayo yuko nayo imetosha kabisa kumshawishi rais wetu Engineer Hersi Said, kushawishi pia na kamati yetu ya utendaji kwamba huyu mtu anatosha, tuunge hizi idara aende kuzisimamia.
Mm.
Kwa hiyo tumepatana naye hapa na atakuja baadaye kuzungumza, kimpa ruksa yako atueleze mipango mikubwa ambayo ipo kwenye idara na nini wanachama, mashabiki na wakazi wa hapa Dodoma wakitarajie kutoka kwake, hasa hasa kwenye bonanza la siku ya kesho.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Lakini pia tumeambatana na kijana wake. Unajua idara ilivyotengenezwa, Ibra akapewa nafasi ya kutafuta vijana wake, na mmoja wa vijana tuko naye hapa Jimmy Kindoki au maarufu Vasco da Gama, mzee wa chaka kwa chaka, au ukipenda unaweza kumuita mzee wa ST, japo yupo Japani, na gari yake iko Japani, hajafika lakini tayari ameshakuwa na funguo.
Mm. Mm.
Tumekutana na Jimmy Kindoki ambaye ni afisa mhamasishaji, yupo kwenye idara hii ya mashabiki na wanachama. Lakini pia kila sehemu unapokwenda lazima uwe na wenyeji.
Mwenyeji. Mm.
Mwenyeji wetu naye hapa, mratibu wa matawi yote.